Serikali itafanya sensa ya watu na makazi, ni sensa ya sita, na nyinyi mnafahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ya 321 kila baada ya miaka 10 tunafanya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tukasema kwamba sisi tumechaguliwa kama makamisa wa hiyo sensa na watu ya 2022. Kaka yangu hapa Balozi Mohamed Hamza Alhaji Hamza ameteuliwa na Rais wa Zanzibar kuwa kamisa kwa upande kuwa kamisa, na mimi nimeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa kamisa wa makazi ya watu. Kwa hiyo sisi wawili tunafanya hii kazi ya kusimamia sensa hii ya 2022. Kwa hiyo yeye kateuliwa nadhani juzi, mimi niliteuliwa wiki iliyopita. Kwa hiyo tumefika hapa kwa mara ya kwanza, na kijiji cha kitongoji cha Muheza ndio mahali tulipokutana hata na yeye, na ndio tumeanzia hii kazi hapa. Kwa hiyo tunawapongeza wenyewe wenzetu hapa. Lakini tumekuja kufanya nini? Tumekuja kuangalia maandalizi. Maandalizi ambayo yanafanyika sasa hivi ni yale kutenga maeneo ambayo watu watahesabiwa. Sasa wilaya ya Kibaha ina halmashauri ya mji na halmashauri ya vijijini huko. Sasa mjini watu wanakuwa wengi pamoja. Kwa hiyo sio tu unaenda kwa mtaa tu, lakini wanaenda kwa nyumba kama familia 50 50 sababu ya wingi wao. Lakini kama sensa itafanyika, watakapokwenda kupanga hawa maeneo ya kuhesabiwa vijijini, unaweza kutoa kijiji au kitongoji, sababu kule kuna watu wamesambaa, lakini si wengi hivyo. Kwa hiyo hapa leo tunapokuja hapa, ndio kama alivyokuwa anaeleza mwenyekiti, kuna familia zaidi ya 1000 na, lakini kwa ajili ya kuhesabu watu watakuwa wanakwenda kwa familia 50 50. Kwa mwaka huu sio kama zamani wanatumia makaratasi, sasa hivi wanatumia nini? Tablet. Kwa hiyo wanatumia, kwa hiyo inawapa urahisi, wanatumia na GPS. Kwa hiyo kila wanapoonyesha na inafanya marking. Kwa hiyo inaonekana kabisa na kila mtu na kila nyumba inajulikana na majina yao yapo. Kwa hiyo hiyo ndio urahisi wake. Alafu sensa hii tofauti na zile za nyuma, kwa sababu zamani zilikuwa zinaishia kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kwingine inakuwa kama makadirio tu, lakini safari mpaka kitongoji, mpaka sheha, mpaka kaya kwa kaya. Kwa hiyo itakuwa na usahihi zaidi. Tunachotakiwa watu waelimishwe na washiriki zaidi.
Kujua idadi ya watu ni mwanzo wa kuanza safari kubwa ya kuhusisha maendeleo katika nchi yako. Ukitaka kutoa huduma za afya, ukitaka kutoa huduma za elimu, ukitaka kutoa huduma za barabara, huduma za kiuchumi na mambo mengine yote, ni lazima ujue idadi ya watu wako uliokuwa nao. Huu ni ulimwengu wa taarifa, na taarifa muhimu za maendeleo ni taarifa zinazohusu watu. Lakini ili kazi yetu ifanikiwe, lazima ianze kufanikiwa katika hatua ya kwanza. Tunatarajia kwamba kazi ambayo itafanywa hapa kwenu nyinyi wataalamu mtaifanya kwa umakini na usahihi mkubwa ili kuleta matokeo chanya, matokeo ambayo yatafanikisha kazi nzima itakayofanya ya majaribio na kazi ya sensa yenyewe. Lakini vile vile tunakutarajieni viongozi wa kata na wajumbe wenu kutoa msaada wa juu kabisa, ili kwanza mwe mfano, lakini pili tufanikishe. Tunachotaka ni maendeleo ya elimu, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya kilimo, maendeleo ya biashara, lakini hayo yote yatafanyika ikiwa tutakuwa tunajua idadi kamili ya watu wa nchi yetu, nchi nzima, mikoa, wilaya, kata mpaka familia.
Kwa jina naitwa Mark Pascal Ndeshiko ama Mamboya. Nasema kwamba tumefarijika sana kuona ugeni huu umefika kwenye mtaa wetu wa Muheza, kata Maili Moja kwa mara ya kwanza, na ndipo walipokuja kuanzia kazi. Ni furaha ya pekee kabisa. Niwaambie, mimi nilikuwa namsikia tu Mama Makinda tunamuona kwenye TV, lakini leo tumefarijika zaidi kuja kumuona macho kwa macho.
Leo ana kwa ana. Ana kwa ana leo.
Kuzungumzia zoezi la sensa, tulipata wageni waliokuja hapo ofisini kwetu wakajitambulisha, tukashirikiana nao kwa pamoja kwenda kwa mabalozi wetu, maana ya wajumbe wa mtaa, kwenda kuangalia vituo walivyotaka kwamba waweke vituo vyao. Tulizunguka nao kwa kweli kwa muda mpaka tukaridhika kwamba kila mahali nimekwenda kugusa.
Basi tulivyomaliza kwenye mtaa wetu wa Muheza, waliendelea na safari nyingine. Niseme ukweli kwamba tulishirikiana sana kwa pamoja, sisi ofisi pamoja na wajumbe wetu wa mtaa. Ndio. Na kwa upande wa kaya zetu, mtaa wa Muheza una kaya 1708. 1708. Na nafikiri tulitembelea kila kaya, na alikuwa anafika mahali wanajua nyumba hii ni ya nani, hapa panaitwa kwa nani, wanashuka wanahoji kidogo. Tunaendelea yani ba same same tulikwenda kufanya hivi. Ndio. Ndio kazi niliyofanya pa na hawa viongozi mliotuletea kwenye mtaa wa Muheza. Yeah. Asante sana.
Naitwa Tumaini Albert Komba, ni mrasimu ramani pia ni msimamizi kwa timu ambayo inafanya kazi Pwani, wilaya ya Kibaha. Kwa kata ambayo imechaguliwa ni kata ya Maili Moja na ni mtaa wa Muheza ambao tulipata maeneo 17. Na kwa kifupi tunatumia program moja inaitwa Collector for ArcGIS ambayo image inakuwa iko mle ndani, na ambayo tukipita sasa kwenye haya maeneo tunakuwa tunaona zile features kama nyumba zinaonekana, kama ni mabonde yanaonekana, kama ni milima inaonekana. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kuweka kwenye ile mipaka. Kwa sasa hivi tutaenda pamoja ambazo ziko kwenye zile hizo tablet zile au hizo simu. Kwa tutapita sasa tuonyeshe sasa hilo eneo tu jinsi